Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Hamad Masauni amefanya mkutano na wasafirishaji wa abiria na mizigo, na katika mkutano huo amehudhuria IGP Camillus Wambura, Naibu Kamishna wa Polisi Simon Chilei, Kamanda wa Kikosi cha Usalama Barabarani, pamoja na Kamanda wa Kanda Maalum ya Dar es Salaam, bila kumsahau Mkurugenzi wa LATRA na Kamishna wa TIRA. Katika mkutano huo, Waziri wa Mambo ya Ndani ametoa agizo kwa wasafirishaji wa abiria na mizigo, na hii ni kutokana na ajali mbalimbali ambazo zimekuwa zikitokea nchini ikiwemo ya Korogwe iliyoua ndugu wa familia moja 14, ajali iliyotokea Mbeya pamoja na ile ya Dodoma.
Changamoto ya ajali ambayo wimbi la ajali ambayo linaongezeka nchini, kama alivyozungumza IGP akatolea mfano wa ajali mbili zilizotokea hivi karibuni ambazo zimeteketeza maisha ya Watanzania wenzetu wengi sana, na baada ya kuteketeza maisha ya hawa binadamu wenzetu, wananchi wa nchi hii, ambayo moja ilitokea kule Korogwe, Tanga. Hizi ndio ambazo zimetokea hivi karibuni kwa kufuatana, ambayo ilihusisha basi la abiria na gari ya mizigo. Lakini kuna ajali ambayo pia ilisababisha vifo vya watu 20 na majeruhi 9. Hii ambayo nimeeleza. Kuna ajali nyingine ilitokea Dodoma ambayo ilihusisha vile vile basi la abiria na kusababisha vifo vya watu 12, majeruhi 17. Hatujui walemavu au majeruhi waliopata ulemavu wa kudumu ni wangapi, ambao wameacha madhara gani katika jamii ikiwemo kwenye familia zao. Maana hawa kama ni wanaume watakuwa wameacha wajane, kama ni wanawake watakuwa wameacha, sijui wanaume wanaitwa ni nani, kama ni wajane vile vile. Nani? Wagane. Nashukuru kwa kupata elimu ya Kiswahili nyingine. Lakini vile vile kama watakuwa na familia basi wameacha mayatima. Lakini ni watu ambao walikuwa wana mchango wao kwa maendeleo ya nchi yetu, walikuwa wanafanya kazi, wanalipa kodi. Kwa taifa limepoteza nguvu kazi, kwa ni hasara vile vile kwa taifa. Sasa tujichukulie sisi tuliopo hapa, ingelikuwa ni miongoni mwa wale ambao wamepata hiyo ajali, alafu sasa hivi miongoni mwa tuliopo hapa mwingine hana mguu hapa, mwingine kavunjika uti wa mgongo hawezi kusimama, mwingine ameacha watoto nyumbani wanamtegemea na wazee, pengine watu wazima walikuwa wanamtegemea yeye, mwingine ameacha mke au mume. Chukua ile picha alafu jifanye wewe ndio unahusika pale, unaweza kujua maumivu yake ni kiasi gani. Na serikali ambayo imepewa dhamana na wananchi wa nchi hii kusimamia maslahi yao, hata siku moja haiwezi kukaa ikaona wananchi wake wanapoteza maisha, wananchi wake wanapata majeruhi, wanapata madhara, alafu ikakaa tu inaangalia tu, na pengine kwa sababu ambazo zinasababishwa na watu wengine kwa maslahi binafsi au kwa uzembe binafsi au kwa tamaa binafsi. Hii itakuwa ni serikali ya ajabu kabisa hii, kwamba watu wamesema serikali hii ndio isimamie maslahi yetu, ituongoze, alafu watu wanateketea kwa sababu wengine wana mabavu zaidi, wengine wana midomo zaidi, wengine hawataki tu kutekeleza majukumu yao ya msingi waliopewa, hawataki kutimiza wajibu wao, alafu ile serikali ikanyamaza. Haipo serikali hiyo. Hiyo itakuwa sio serikali ya watu. Sisi serikali na vyombo tuna wajibu wetu wa kusimamia sheria, na sisi, mimi naingia kote kote, naingia kama niko huku na huku vile vile, na sote nadhani tunaingia huko huko. Kama wananchi tuna wajibu wa kutii sheria.
Na sheria kama zina changamoto, basi kuna utaratibu wake vile vile wa nchi kupitia bunge letu kuzifanyia marekebisho. Kwa matarajio yangu, baada ya kikao hiki tutasikia changamoto mbalimbali zinazokabili sekta yetu, ili kwa pamoja tuzungumze kwa kauli moja na tutende kwa pamoja, tupunguze na kukomesha ajali zinazoteketeza maisha na kuacha vilema vya wananchi wenzetu wasiokuwa na hatia. Mtu ameamka asubuhi, amechukua familia yake, amechukua likizo, anakwenda mkoani kutembelea wazee, amepanda kwenye basi, amelipa nauli yake. Anatokea mtu anafanya uzembe, anapoteza maisha yake, anaharibu ndoto za watoto. Tushauriane namna gani tufanye, na mtupe uzoefu. Wale ambao nimesema wanafanya vizuri, watuambie wanafanyaje, wanafanikiwaje, ile ambao hatufanyi vizuri. Hata na wasimamizi wetu wa maratio wako wanafanya vizuri, pengine kuna wengine hawafanyi vizuri, na wenyewe watuambie vile vile, bado dhamana ya kusimamia hii mmepewa nyinyi. Na hata kama mnaona upande huku au upande huku, unaona tatizo liko huku, ndio wakati wake tusikie. Au tatizo liko kwingine kokote. Hapa tuna mpaka mkurugenzi wa LATRA. Kuna mambo la mambo ya ndani, masuala ya uchukuzi ya LATRA yuko hapa. Tusikilize kinachohitajika kurekebishwa kirekebishwe, kinachohitajika kuelimishwa kielimishwe. Mwisho kabisa, tuweze kuondoka na mapendekezo ambayo yatasaidia kuleta utatuzi wa changamoto hii kwa kushirikiana pamoja na kila mmoja kutimiza wajibu wake. Na tutakayokubaliana, imani yangu tutayatekeleza, na mimi sija hapa kumtisha mtu yoyote, lakini nasema serikali hii haitaendelea kuvumilia uvunjifu wa sheria unaotokana na sababu za mtu yeyote yule katika nchi hii. Kila raia ana wajibu wa kufuata sheria, na kila aliyepewa jukumu la kusimamia sheria ana wajibu wa kutimiza wajibu wake kusimamia sheria, sio kuacha mwingine namsimamia mwingine namwachia kwa sababu yoyote ile. Hilo halikubaliki, na tutaendelea kuhakikisha kwamba tunahakikisha hayo hayatokei.
Mheshimiwa Waziri, katika ajali karibu zote ambazo zimetokea, sababu zake zinafanana ama zinakaribia kufanana. Kila ajali inayotokea ina uhusiano mkubwa na uzembe. Ni ajali chache utasikia kulikuwa kuna hitilafu ya gari. Nyingi zina matatizo ya kibinadamu ama visababishi ambavyo vinatokana na uzembe uliosababishwa na madereva. Sasa Mheshimiwa Waziri, kupitia mkutano wako huu, upande wa Jeshi la Polisi tumeona ni sehemu sahihi ya kuweza kuongea na wamiliki wa magari haya, lakini kikubwa ambacho nilikuwa nakiona ni kwamba sisi tumekwishaona matatizo mengi ambayo yanakwenda kusababisha ajali hizi. Tumekwishaona tatizo la mfumo wa utoaji wa leseni, na inatutia wasiwasi kwamba kwa sababu ya utaratibu mbovu na uliokuwa umekiukwa mara kadhaa, si ajabu hawa wanaoendesha magari na kusababisha ajali hizi kwa uzembe uliokithiri Kuwa ni miongoni mwa wale ambao wamemiliki leseni bila kufuata utaratibu. Sasa ombi letu kwa wamiliki wa magari ni nini wajibu wao katika kusaidia jeshi la polisi kudhibiti ajali mabarabarani? Wamiliki wa magari ni wadau muhimu sana, ni miongoni mwa wadau muhimu sana wa jeshi la polisi, kama vile walivyo wadau wa LATRA na wengine wengi, TIRA na wengine wengi. Wamiliki wa magari wana wajibu mkubwa wa kuhakikisha wanaajiri madereva walio sahihi. Ni vizuri wamiliki wa magari hawa kabla ya ajira wawafahamu wanaokwenda kuajiri, lakini wafanye upekuzi sahihi kujua waliowaajiri ni akina nani. Upekuzi huo ni pamoja na kuwasiliana na mamlaka za leseni kuweza kuwafahamu, je, hawa niliye mwajiri huyu ni mtu sahihi? Lakini yako mengine mengi zaidi baada ya ajira. Wanapoingia mabarabarani mnawafahamu ni akina nani, wanachokifanya huko mabarabarani mnajua ni nini, ni wakati gani na kwa njia gani wamiliki mnawafuatilia madereva wanaoendesha magari yenu na kujua kama kile kinachofanyika kule ni sahihi.